Masela wauni masela mtoto kaingia geto kakuta wauni tumekula mseto, mtoto kala mshenyeto, akienda kulala kuamka kesho. Ah, oya huyu mtoto leo kayavaga, wauni tunachapa tuoni kinya, leo kaingia kwenye 18, kuchomoka leo haiwezekane sana, mlilia nane, kwani alitumwa na nani? Wauni masela wauni oh masela
We Kifimbo, kwa nini unamwangalia shangazi yako hivyo?
waone
Kama vile una hasira naye?
Katika maisha yangu sina shangazi. Na simjui kama leo shangazi yangu.
We, shika adabu yako. Unamkataa shangazi yako? Yule ni mdogo wa baba yako.
Wewe mama unanikosea sana. Unaposema wewe mdogo wa babangu, hivyo baba unamsemea sasa hivi, ashawahi kuleta mahitaji nyumbani ya kutosheleza kama yeye baba? Hebu nitajie mahitaji muhimu kama yeye baba ashawahi kuleta nyumbani. Zaidi kunisinganya na kunikataa kama mimi mwanae na kuzalilisha mtaani. Hivi mama huoni? Sasa mama, kuna faida gani ya kuwa na huyu baba wakati ananiita mimi mtoto wa zinaa?
Wewe, nitakuumiza sasa hivi. Endelea na maneno yako ya kijingajinga. Kwanza naomba utoke hapo, usiniharibie siku. Toka usiniharibie.
wauni masela wauni oh masela waone wauni. Ah, mtoto kaingia geto kakuta wauni tumekula mseto, mtoto kala mshenyeto, akienda kulala kuamka kesho.
Vipi, kuna shida?
Ndiyo, kuna shida kaka. Dada amepigwa mpaka amezima.
Chumba, hebu nitazame kwanza. Hivi kwa nini unashindwa kunielewa malkia wangu? Kwa nini unashindwa kutambua hisia zangu? Mi nimezunguka kwako, nimefika hivyo. Yaani mi wewe ndo moyo wangu. Yaani huo moyo wangu unaweza ukauchukua ukabaki nao, mi nikafa. Yaani mi nakupenda sana, na ndio maana unaona nahangaika. Nahangaika hangaika, lakini nakuambia kwamba nakupenda. Sitoboi mimi kwako nimefika. Mi nakwambia kweli vile, tambua, nielewe. Kwa nini unashindwa kunielewa lakini why? Hebu nitazame. Nitazame vizuri. Mimi ni kichwa, wewe ni hii kofia. Kwa hiyo ili niwe sawa, kichwa na kofia vinatakiwa viwe mba, inakuwa mbe, mbi, mbo, unaacha. Nielewe mama.
Hivi Butua, kwa nini umekuwa wewe ni mtu wa kunisumbua hapa ubandani kila siku? Yaani Butua, we kila siku ukija kwenye huu ubanda ndo mtu wa fujo. Kwani huu ubandani unaona wanawake ngapi Butua, na ni wazuri tu kunishinda mimi? Kwani mpaka uning'ang'anie mimi? Mimi sikutaki bana.
Moyo sio mimi. Mi kuna muda natamani niache kukusumbua, ila moyo unanisukuma. Moyo unashambulia, unasema we jichanganye, yule ndo wa moyoni, na hisia zinasema kwamba usimwache, mfate. Ndio maana nakusumbua. Mimi nakupenda, ndio maana nakusumbua. Niambie nifanye nini? Chochote mimi nafanya. Hata ukiniambia nikalale Ikulu, mimi nalala kwa ajili yako. Siogopi wowote ule, nafanya chochote kwa ajili yako. Mimi nishakwama na hakuna ndugu yoyote anaweza kunitoa kwenye shimo ambalo mimi nimeingia, sababu nimeakanyaga mwenyewe. Hakuna. Hebu nifikirie mtoto wa mwanamke wenzio, utazaa na wewe yatakukuta. Nipende.
Aya sawa, mimi nimekusikia. Lakini unajua nini? Niache leo nifanye kazi mapema, nitafunga ubanda mapema. Alafu utakuja magetoni kwangu.
Unadhani mimi nina haraka? Basi niko pale
Sawa.
sawa, sema oh my,
Nenda bwana.
we naenda.
Mbona wote mko hapa? Kuna nini kwani? Eti hawa. Kuna nini?
Shida wewe ulizimia baada ya Mwashinge kukupiga.
Na yuko wapi huyu mjinga ambaye alitaka kuniua?
Mimi hata sijui yuko wapi, maana alikimbia baada ya kudondoka chini na kuzimia.
Kwani huyo Mwashinge umemfanya nini mpaka amekupiga?
Mimi hata sijamfanya chochote.
Unaonekana unamchukia sana baba yako. Kwani mama yako amekwambia nini kibaya juu ya baba yako?
Mimi mama hajaniambia kibaya chochote kuhusu yule mzee. Lakini yule mzee ndo jau. Inafika kipindi mimi naenda kwake, anifukuza kama mbwa. Alafu inafika kipindi eti ananiita mimi mtoto haramu. Hivi baba mdogo, naomba uniambie nini maana ya mtoto haramu?
Baba yako na mama yako kuna vitendo ambavyo wamevifanya mpaka ukazaliwa wewe. Hivyo ndo vitendo vya haramu. Lakini wewe sio haramu, unatakiwa kupewa kila kitu kinachostahili kupewa mtoto. Ila baba yako hatakiwi kukuhukumu wewe, anatakiwa yeye ndo ahukumiwe kwa kitendo cha kukuzaa wewe kwenye njia ya starehe yake, kisha na kukukana pia.
Kwa hiyo atakuniambie yeye ndo mwenye makosa.
Ndiyo, wewe huna kosa hata moja na una haki ya kumsumbua, kuhitaji malezi na kuhitaji chochote kutoka kwake. Lakini nikwambie kitu, achana na baba yako, kwa sababu hata ufanye nini hawezi kuchukulia kama mwanawe kwa sasa. Kikubwa cha kufanya wewe ni kusoma kwa bidii, kwenda madrasa, kwenda shule, ili elimu ambayo utakayoipata ije ikusaidie baadaye. Usimtegemee mtu mwingine yoyote yule. Wewe ukisoma na elimu yako ikija ikikusaidia, basi utaweza kumsaidia pia mama yako.
Kanbambia bambia ah, kanbambia bambia ah, kanbambia bambia ah, kanbambia bambia ah. Hey, Ngonda!
Ng'onda.
Kanibambia bambia ah, kanibambia bambia ah.
Hapo hapo. Makoko. Mama.
We Ibilisi, we msaidizi wa Ibilisi, ranatul amal, unasimamisha mimi hivyo kama mlevi mwenzio? Wewe umeshaja laana, na ndio maana hata madokta wako wameshakwambia usipokunywa pombe unakufa. Wewe huoni kama ni laana hiyo? Na Mwenyezi Mungu kashasema rijisun min amali shaitani fajtanibu laalakum tuflihun.
Wala usipanic shehe wangu. Leo nataka nikuchane. Ujue wewe miayusho sana. Tena miayusho makoko. Nakuchukia. Na laiti ningekuwa na bastola ningekushuti ufe mchawi wewe.
No, Chikonda, why your brother man? Huyu ni brother yako. Pale ule msikiti wanamheshimu wote huyu. Eh? Utapata laana, msamehe huyu.
Koma. Koma mazonge. Sina block kama yeye. Yes, alinifukuza kwake huyu. Kanikataa na mimi nimemkataa. Nimempangusa.
Na mimi siwezi kuwa na mdogo mshenzi aliyojaa laana. Ardhi na mbingu zote zinamlani kwa sababu ya ulevi. Abitul amal.
Shawaba.
Ilo.
Jamani wewe mwanaume, muda si mrefu umetoka hapa, mara hii umeshalewa. Du! Yaani nimekushindwa.
Mke wangu, hebu acha maneno basi na wewe, kila mtu na starehe yake. Starehe zingine watu tunalogelezewa. Mimi starehe hii nimelogelezewa na ukoo, sio kwamba sijui ni mimi maamuzi. Kuna wengine wanazaliwa na kunywa pombe, ila mimi nimelogelezewa
Kwa hali hii ni kweli umerogezewa. Na aliyekuloga wewe kafariki. Yaani amekufa kabisa kafa.
kweli. Mke wangu huyu itakuwa ameshakufa na itakuwa yuko motoni huko, kwa sababu niliota akashaenda motoni. Sasa mke wangu, naomba nikuhadisie jambo.
Jambo gani unataka kunihadisia? Haya, nihadisie na kusikiliza.
Wakati ule natoka hapa naenda huko njiani, si nikakutana na demu, mtoto piskali, ukimwona kweli ameumbika misili ya malaika. Huwa nasikia tu misili ya malaika, misili ya malaika. Leo nimeona mwenyewe mke wangu, si nikamtongoza eti mimi akanikataa. Kweli mimi mke wangu ni wa kukataliwa na mwanamke? Mimi ni wa kukataliwa na mwanamke wensa wote mimi? Eti ananichomolea kabisa hata. Imeniuma sana mimi kukataliwa mke wangu, hiyo imeniuma mimi kukataliwa.
Kwa hiyo ndo unaniambia wewe ni mlevi na tabia nyingine ni malaya, au sio?
Hivyo vyote ni vilevi mke wangu, vyote ni vilevi, kwa sababu sema labda tofauti yake vinatofautiana alkoholi tu, lakini vyote ni vilevi.
Kwa hiyo ndo umeamua kunijibu hivyo. Hivi unachoongea unakielewa kweli wewe? Au nijui eh? Asangu.
Kwenye upande wa starehe bwana, tusingiliane bwana, kila mtu na starehe yake, wewe utabaki na starehe.
Hizo starehe zako unajua.
Mke wangu utanikuja niue bwana mwenzio, majirani.
Wakati wa ujana wako mimi baba yenu, nazi shilingi 100 unapata, lakini sasa hivi shilingi 100 hata busu hupati. Kwa hiyo wanangu, ishi kutokana na wakati. Kwa hiyo wanangu, ishi kutokana na wakati. Wakati wa ujana wangu mimi baba yenu. Nani kaniona? Nani kaniona?
Mnaambiwa pombe sio chai ya kulewa tilalila. Angalia somelewa mchana kweupe.
Wewe mtoto wewe unamcheka babako, yaani unanicheka. Hujui kama mimi ni babako eh? Na mimi niache kunywa pombe, mamako atapata wapi hela? Akati mamako anatutegemea sisi walevi. Sisi walevi ndo tunategemewa kulisha familia yenu. Haya, unatakaje? Una na mamako, afu mimi babako mtarajiwa, pumbavu.
Hivi wewe unaweza kuwa babangu?
Mimi ni babako mtarajiwa, utataka mimi babako, utake mimi ni babako. Unanikataa mimi kwa sababu yule babako mchawi. Fie fie mchawi mwanga tu ule. Eh? Sasa unatulinganisha vipi mwanga na mlevi? Si bora mlevi ana akili, anatafuta hela anakunywa vizuri tu. Haya, yule hela zake za kuloga na kufanya uchawi wake anafanyia nini?
Chagua mambo hayo matatu: kupigwa mawe, kuguswa, kuumizwa. Unachagua nini?
Wewe dogo wewe unatafuta lazi. Hebu njoo niinue hapa babako. Mimi nimelala, njoo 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 niinue.
Ah, baba huyo. Baba eh?
Tadharau mwanangu.
Yaani
Wewe
takuumiza.
nishakupa lazi. Unakuwa chizi. Ha. Naenda kusemea kwa mamako. Naenda kukusemea, namwambia mamako mwanangu kaniangusha. Mtoto siku hizi hamna adabu kabisa. Hamna adabu, pumbavu. Ngelele. Ndo haya tunasema wakati wa ujana wenu sisi baba yenu, nazi shilingi 100 unapata, lakini sasa hivi shilingi 100 hata busu hupati.
Mambo hizo. Poa. Kapela nimemkuta maana nina shida naye.
Kwa sasa hii hayupo, ila hivi nyie manzi wa TZ mnakuwa mna shida gani? Kwa nini hamwezi tulia na boy mmoja? Na umempa disease my brother, so kasema hakuhitaji na hakutaki.
Mimi nina shida na kaka yako. Alafu mbona kama unaongea sana wewe? Au nadhani mimi mambo yako siyajui? Mbona wewe unamtaka kaka yangu? Na sisemi. Wewe pamoja na rafiki yako Machungwa.